Asante sana waziri. Kwanza tusalamiane watu wa Kanairo. Bwana asifiwe. Yangu ni kushukuru sana waziri na gavana wetu, na mimi nitachukua muda mfupi sana, maana najua ni lazima tuondoke hapa sasa, na niseme masuala matatu, na nisalimie kwanza na niseme asante sana kwa DCC wangu mgeni Juma na wale wengine wote wangao wale tunafanya kazi Dagoretti North na hasa Warlord kwa kusimama na vijana. Huyo ni OCS wangu, amenisaidia sana. Kichapo ndio, lakini kichapo cha baba. Waziri, mimi yangu yatakuwa hivi. Kwanza hapa Nairobi tuko na wamama wale tuliolewa mapema, hatukukuwa na ID. Imetusumbua sana na kuomba ofisi yako ikubali hivi. Wale wamama wamezaa watoto, wameolewa, wakubaliwe waje wakachukue vitambulisho, kwa sababu inawazuia kwa vitu vingi sana. Jambo la pili, huko Dagoretti North Kilimani, waziri, na kuomba hivi, tulikubali ndio tuwe na visa, hii visa ya kuingia ya tourist ya nini na nini, lakini hatukuweka mpango wa kuhakikisha ukikuja nchini Kenya umekuja kama tourist, utakaa miezi mingapi ndio wewe urudi kwenu. Sasa hamna mtu anafuatilia, hao ndio unakuta wanafanya uhalifu mkubwa sana. Na sisi tunamuomba waziri ambie Mheshimiwa Rais, wale wa immigration waanze kufanya msako kujua ni nani ako Kenya halali, ni nani ako na visa ya ukweli, ni nani visa yake imeisha, yeye aondoke aende, atarudi siku ingine. Jambo la mwisho ningeomba sasa gavana, tumekubaliana ya kwamba tuangalie masuala ya taka, na mimi ningeomba hata sisi wote wafanyi biashara. Wajua kuna sheria tulipitisha nikiwa spika, na Waithera Chege ndiye alikuwa na hiyo sheria. Tukasema mita 10 mahali unafanyia biashara yako, angalia jinsi utaweka pale kopo la kuweka taka lako. Na mimi ningeomba hata wanapofanya biashara zao, iwe barabarani, kuwa na mahali ya kuweka taka yako. Na ndio unaona tunakuwa na shida sasa, tunataka kuanza kuvurugwa kule Kilimani, kule wapi, lakini tungeweka taka tupange vizuri, ungeendelea kufanya biashara yako. Kwa hivyo mimi nakuomba gavana, tushirikiane kwanza, watu waelewe hiyo sheria na hii sheria ianze kufanya kazi, ili sisi wote tuweke taka yetu tukingojea mahali itamwagwa vizuri. Kwa hayo machache, mimi nataka nimwombe Mosiria, sisi tulifunga Muslim. Sasa Muslim, na nikapatia wale vijana kazi ingine wanafanya, na wengine wameingia hata kazi mtaani. Situkuje tubebe sasa hiyo taka, tutajitolea community yote tukusaidie. Sisi sasa tutoe hiyo taka, heri utuwekee kiosks hapo, hao vijana wafanye kazi. Simbarikiwe sana Kanairo, na Mungu asimamie, na watoto wetu wanapoenda kufanya mitihani tuwaombee na tuwasimamie ili waweze kupita. Asante sana.
Mlisema Nairobi ni ya hustle, nataka niwaletee Deputy Governor wa Nairobi ambaye pia ni waziri wa masuala ya biashara katika mji wa Nairobi. Tafadhali mpigie Deputy Governor Bwana James Muchiri makofi. Asante.
Hamjambo nyote. Najua mmechoka kusikiliza maneno yote ambayo yameongelewa hapa. Kwa hivyo sitaki kuongea mengine mengi, ila ni kuwashukuru na kushukuru waziri na governor kwa kutuleta hapa leo ndio tuongee mambo ya usalama, masuala ya usalama katika kaunti yetu, na tumefurahia kusikia yale ambayo yote mnayo hapa ili tuendeleze mambo yetu ya kuimprove Nairobi. Lakini Nairobi haiwezi kuendelea mbele kama sisi wenyewe hatuna nidhamu. Lazima tuwe na nidhamu, tufuatilie sheria, tufuatilie mambo yanastahili kufanyika.